Goli la Mwalimu alihitaji kufunga goli kwa wakati ule kwa sababu
Angalia hapo ipo sawa.
Simba imekuwa na problem katika eneo la ushambuliaji.
Angalia huko ipo sawa.
Nafikiri mnajua wana create nafasi nyingi, wanashindwa kufunga. Imewalazimu kuondoa baadhi ya wachezaji. Wamemtoa mchezaji kama Steven Desse Mukwala ambaye alikuwa anaanza mara nyingi lakini ameuzwa. Sasa wanajaribu kutafuta namna ya kutibu eneo la juu, na leo walianza na force number 9, hawakuwa na namba 9.
Yeah, sure. Sure.
Kibu Dennis ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji, so akamweka katikati katika mfumo wa wachezaji wa 4 3 3, 4-3-3, akawa amemweka Anse Ura upande wa kushoto nafikiri, alafu akamweka Libasse Gueye upande wa kulia. Mwalimu alivyoingia wakawa tayari wana typical number 9, striker yuko uwanjani. Namna Simba alivyocheza pasi kwenda kuataki lango la Mashujaa, uharaka wa Chama, uharaka wa Kibabage unamdeflect mchezaji wa Mashujaa, hatimaye Mwalimu anafunga goli. Ndipo pale ambapo nisema Selemani we, nafikiri sikia
Ah, yeah. Sahihi.
Jumapili.
wimbo wa Mbosso eh?
Eh.
Sikumalizia tu mirungi mishisha kwenye mpira, mirungi si mihadarati, lakini ni mshambuliaji mzuri, alitakiwa kufunga goli, amefunga.
Eh. Haipo. Eh. Sahihi kabisa.
So ilikuwa ni goli zuri ambalo setup yake ndio ilikuwa bora zaidi. Imenikumbusha enzi za Simba akicheza soka biriani, pasi nyingi, Chama anafanya vitu vyake, na nilikuwa nafuatilia hata wale match analyst wa Simba muda wote, Chama is the top, Chama is the top. Nikataka niwakumbushe kwamba yani ninyi wachambuzi wa video wa Simba mnasema Chama is the top now, huyu ndo anamaliza, hamjamuona.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Yani kama Wahaya umependeza, hujaniona jana.
Mm. Eh, hujaniona jana.
Chama wangekuwa wamemuona enzi zile ni balaa, lakini amekuja ulitaka kuniuliza kuhusu Chama au nimekimbia mbele?
Wankana hiyo. Mm. Kabisa nataka nikwambie kwamba nataka niseme ni sahihi kusema kwamba Chama ndio anafanya Simba hii tunaiona ikicheza soka la aina hii, kwamba Chama ndio Simba.
Basi uliza swali kuhusu Chama. Umewahi kuona vyuma vimekamatana? Vyuma yani vinalia kanchan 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 kanchan, unatakiwa ulainishe na nini?
Eh.
Kuna kitu kinaitwa oil au grease.
Oili pale. Grisia.
Grease ni lubricant ya kulainisha vyuma ambavyo vimekaza. Hata kufuli lako la geti lako pale jadu likiwa halifunguki, weka grease, vitu vinakuwa laini, unafungua, unatekenya, unaondoka.
Mm. Ndio. Sahihi.
Chama amekuja kulainisha Simba ngumu. Simba ilikuwa inakosa mtu mwenye akili ambaye atakuwa ni playmaker, aamue Simba icheze wapi, atake vipi. Zile pasi zake, kama anaenda aendi, kama anataka kukimbia akimbii. Angalia namna alivyokuwa anapenyeza pasi, hata ile pasi ya goli la Selemani Mwalimu alivyopitisha, na mipira mingi ya namna hiyo. Kuna muda tu ulikuwa unaona ni kama wale wa mbele hawaelewi Chama anatakiwa kucheza vipi. Chama ni master 1-2, anakuwekea niwekee njiani, anakupa nini na nini, lakini ukilazimisha kwenda, of course itakuwa ni ngumu kwake.
Mm.
Amefanya kazi rahisi mbele ya wanaume wagumu, amefanya kazi rahisi mbele ya Simba ambayo ilikuwa inahitaji mtu wa namna ile. Mara zote Simba wamekuwa wakitafuta wachezaji wa kuwatumia kulainisha safu ya ushambuliaji ya midfield. Hawakupata mtu aina ya Chama. So kurejea kwa Chama kwangu mimi ilikuwa ni option sahihi zaidi kwa management ya Simba, na wamemrudisha wakati ambao ni sahihi. Trust me, Anse Ura, akina Libasse Gueye, akina Selemani Mwalimu, this time nadhani watafunga magoli mengi kama Chama ataendelea kuwa na afya njema, ataendelea kuwa na maarifa mazuri. Ni top top midfielder. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi wawili kuwahi kuibariki ardhi ya Tanzania katika eneo la kiungo mshambuliaji. Utaniuliza mwingine ni nani?
Mwingine ni yupi?
Pacome Zouzoua.
Oh.
Umalila, matokeo ya Simba tunaweza kusema inaweza kuwa turn point nzuri sasa kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ukizingatia mchezo unaofuata ni dhidi ya Esperance.
Chungulia hapo. Sogea mbele.
Simba walitoka sare ya 1-1 na Mtibwa hapa. Ninyi journalist mlikuwepo hapa.
Sawa.
Watu wangechapwa fimbo kama isingekuwa wanajeshi kusaidia watu waingie kwenye basi.
Mm.
Watu walikasirika sana.
Ilikuwa si shwari.
Na nakumbuka kuna kiongozi mmoja mkubwa ndani ya Simba, sitaki kumtaja jina na muhifadhi, alitoka akakuta baadhi ya washabiki wanapiga makofi, Alitukana hilo neno moja zito, akaambia makofi ya nini?
Mm.
Alafu akawapa hilo neno, waambieni ukweli, wanafanya ujinga ujinga. Sasa hakutumia neno ujinga, alitumia lingine lile la Uswahilini ambalo ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hasira ambayo ilitoka uwanjani.
Neno gumu.
Ni mechi ambayo uliona Simba wanashinda, wakaja wakadraw na Mtibwa ambayo mzani Simba wako juu zaidi. Leo wameshinda, wametoka wamefungwa na Esperance de Tunis, mechi ambayo walicheza vizuri of course. Nafikiri Simba alikuwa na performance nzuri. Wanakuja wanashinda leo wakiwa na siku chache kwenda mechi muhimu ambayo inaweza ikawa na mabadiliko ama ikawa ni turning point kwa Simba kuitafuta robo finali. Wamepoteza michezo mitatu mfululizo katika CAF Champions League, haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza mnyama Simba anapoteza michezo mitatu mfululizo wa makundi ligi ya mabingwa Afrika. Wakishinda na Esperance Sportive de Tunis Jumapili kwa Mkapa, inaweza ikaboost morali kutafuta pointi nyingine 6 dhidi ya Stade Malien nyumbani na Petro Atletico ugenini. Kwa hiyo leo kushinda ni kama catalyst. Just imagine Simba leo ame draw na Mashujaa Jumapili kwa Mkapa, unafikiri watu wangekuja? Of course leo wameshinda, wamecheza vizuri, kwa hiyo kwao imewasaidia wachezaji, imejenga morali, imejenga ari, hata mashabiki wamepata nguvu, wameenjoy kumuona Chama, Gueye, Ansel Ura, wameenjoy kumuona Morris ingawa kwa kwenye kiwango kizuri leo. So Jumapili nadhani Simba watakuwa vizuri, wataamka vizuri. Take from me, Simba anakwenda kuifunga Esperance de Tunis.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu.
Shukrani sana.